Nimesimama hapa nikiwa kama mkurugenzi wa shule. Mbele yetu kuna wageni ambao tumefuatana nao, wako wengi. Nianze kwa mgeni wangu rasmi hapa.
Mkurugenzi wa shule Mama Irene, wazazi wa St. Irene na wanafunzi wa St. Irene na walimu, habari ya siku ya leo. Hivyo ndivyo twasalimiana sisi twatoka Kenya, mtuelewe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji William Waweru Mbugua.
Amen. Habari zenu wote, wazazi kwa watoto, habari zenu? Nasi tuko sawa. Mama ni rafiki yetu, tunampenda, tunamwenzi, na kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa, na Bwana Mungu wetu wa mbinguni awabariki.
Habari zenyu kila mmoja, wazazi habari zenyu, watoto habari zenyu, watoto habari zenyu. St. Irene oye! Oh, hiyo ndio mnajua. Na kwa majina naitwa Mchungaji Ann Kuria. Kweli tumetoka Kenya, sisi tumetoka kaunti inaitwa Kiambu. Asanteni sana kwa kuwa hapa.
Asante sana. Watoto hoye! Watoto hoye! Asante sana. Mimi naitwa Pastor Julius Ngoge. Tumekuja ili tuweze kushiriki pamoja na wazazi tunapoona watoto wakihitimu kwenda darasa lingine, na hivi hivi ndivyo tunavyofanya pia kule kwetu nyumbani, lakini tunawaandaa ya kwamba watagraduate kwenye mauniversity ambapo watakuja kujijua vizuri, na kwa hivyo tuko hapa kushirikiana nanyi na kuhakikisha kwamba Mungu amewapatia kile kinachowafaa. Mungu awabariki sana.
Watu wa Rift Valley, wa Kiambu walikuwa siwajui. Mama Irene, hongera sana kuwakaribisha hapa Tanzania, kuwakaribisha kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tuko salama, hatuna wasiwasi wowote, na nyinyi mtaendelea kuwa salama. Leo tuna mwavuli wa dini. Mama, hongera sana. Kwa naangalia hapa kuna mchanganyiko wa dini, kuna Wakristo, kuna Waislamu. Hivi niseme inatosha kwa sasa, tuendelee na mambo mengine. Asanteni sana.
St. Irene oye! St. Irene moto!
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. St. Irene oye! St. Irene safi! Niko hapa kwa majina naitwa Alice David, ni mzazi wa Godwin Victor. Niko hapa kutoa nasaha chache kwa ajili ya wazazi. Wazazi mpo? Tupo. Nafurahi kufahamiana na wazazi siku ya leo. Karibuni sana ndugu wageni waalikwa kutoka Kenya. Tunafurahi sana uwepo wenu hapa. Ushirikiano ni mzuri na tunaomba Mungu aendeleze ushirikiano huo. Ushirikiano pia wa walimu na wanafunzi, wanafunzi na wazazi. Tunaomba ushirikiano ni mzuri na tunaomba uendelee hivyo. Usafi unaanzia majumbani, ndugu wazazi. Usafi hauanzii shuleni. Usafi kwa ajili ya watoto wetu unaanzia majumbani kwetu tulipo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe wazazi tuwe mstari wa mbele, tukiwasaidia walimu usafi majumbani kwetu kwa watoto wetu. Hata wakija shuleni inakuwa ni mambo yanakopo walimu wanapitisha pitisha tu, wanafanya kama kublush. Ina maana watoto tena kwa wanajua maana ya usafi, wanajua jinsi usmart unakuwa vipi. Akija shuleni atagi sheti vizuri ndani ya kaptula au ndani ya sketi. Hivyo tunavyotakiwa tuwafundishe watoto wetu. Jamani, mmefurahi hamjafurahi? Hata kama unaona mwanao bado hajapiga hatua, lakini bado anaweza kawa ni mdogo sana, lakini kuna kitu ambacho anakigeni mtoto wako. Kuna kitu ambacho anakipata hapa shuleni. Kwa hiyo tunatakiwa watoto wengine tusiwatenge huko nyumbani, waseme tu umri bado. Sio kweli. Watoto wa Mkuranga, Watoto wenyewe wanasema jamani, elimu kwanza. Wazazi tushirikiane sana kuwajenga watoto katika elimu. St. Irene safi. Safi. Kwa hayo machache mimi napenda kuwashukuru sana mwalimu wetu mkuu, mkurugenzi mkuu Mwalimu Irene. Thanks so much my dear mother, God bless you. And Visa for Kenya, God bless you. Thank you so much. If you people you go there, say hi for all of you people there. We love you so much. Watoto wa Mkuranga, kwa kweli mmetufurahisha sana. Wazazi oye! Oye! Wazazi nawapenda sana, Mungu awabariki, tuendelee kushirikiana. Mungu awabariki sana. Sawa Kolokocho. Thanks so much.
You are welcome. Wakenya oye! Wakenya safi! Kwa lugha ya Kitanzania, karibuni mashemeji zetu jamani.
Nilikuwa naomba vyeti visomwe, utanipa mimi, mtoto atakuja atapewa na mgeni rasmi cheti. Ni heshima zaidi. Naomba utasoma vyeti alafu utanipa, alafu mgeni rasmi, naomba mgeni rasmi samahani.
Tunakwenda kwa haraka zaidi. Kama mzazi upo, utakuja mara mtoto atakuja, utampokea kwa haraka ili twende kwa muda. Hawa ni watoto wetu ambao wanahitimu masomo ya awali kwenda standard 1, grade 1. Kila mmoja awe makini kusikiliza jina lake. Mwalimu, nakuomba uje mara moja chap chap.